Bwana wewe, mimi nitatoa wapi ushauri bwana? Ushauri unatakiwa utoe wataalamu. Lakini kwa sababu umeniuliza, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Unajua kuna sentensi nyingi sana huwa zinatungwa kwa ajili ya kuwa inspire watu. Lakini pia ukiachilia mbali sentensi ambazo zinatungwa kwa ajili ya kuwa inspire watu, naona sasa hivi kuna meetings nyingi sana zinafanywa za vijana za kuweza kuhamasisha, wenyewe wanaziita inspirational talks. Nimeona mikutano mingi mingi sana. Mimi juzi niliitwa moja Dodoma niende kuifanya UDOM, wanafunzi wa UDOM, lakini walifanyia St. Gaspar pale. Ziko nyingi nimeziona ona sana watu wanazifanya sana, zinahamasisha na nini na nini. Lakini mimi hata nilipokuwa Dodoma na hata hizi nyingine ambazo nitakwenda kuzungumza nao, huwa nawaambia ukweli kabisa kwamba mimi siamini katika hamasa, katika kuhamasisha, katika kuinspire, kwa sababu unfortunately inspiration ni nyinyi ndio mnaitafsiri kama hamasa, lakini tafsiri sahihi ya hamasa ni mzuka, yani kuwazukisha watu, kuwapa watu mzuka. Unajua, unaweza ukakaa pale ukaongea yes, unajua inawezekana, watu na wale vijana wanapanda mori na yes, I can do this brother. Mara nyingi mara baada ya hamasa zile, kile kikao kikiisha, ule mzuka unafanya nini? Yaani hakunaga mzuka unaokaa juu milele. Mzuka ni kitu cha vu, alafu kitashuka. Umeona? Kwa hiyo siamini sana katika kuhamasisha. Kwa hiyo hata nikiitwa mimi kwenda kuzungumza na vijana, nawaambia mimi siamini katika hamasa, kwa sababu hamasa ni kitu cha muda. Ndio maana unaona watu, wananchi wamehamasishwa wanywe maziwa, watakunywa kwa sababu ya mzuka. Wananchi wamehamasishwa kutumia vyandarua. Ukitumia neno hamasa, hamasa ni kitu cha muda. Watu wanahamasika kufanya jambo fulani kwa wakati fulani kwa muda, sio kwa mfululizo. Kwa hiyo nadhani ukitumia neno la Kiingereza mentorship, pengine ndio neno sahihi. Maanake ukiniambia mentorship kwa Kiswahili nini, lakini mimi naita kama kuengaenga, yani kwenda naye mtu, unakwenda naye mtu, unamwekea huku anakwenda, huku anapanda, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sio kumhamasisha. Maana hamasisha ni kwa maneno. Mnakaa kwenye chumba kimoja, yes you can do this, yeah we can do it, imbeni, yeah we can, watu wanaimba, ukiondoka nao wamemaliza. Lakini kumuengaenga mtu ni kama vile kukisimamia kifaranga, unakilinda, no, pita hapa, pita hapa, pita. Mentorship, I believe kwenye kumfanyia mtu mentorship, fanya, twende hivi, na ndicho ambacho kitu ambacho tunakikosa sisi kwa kiasi kikubwa sana. Vijana wa Kitanzania wanakosa mentorship. Sasa narudi kwenye sentensi zile ambazo zinatengenezwa sana nini nini, zile sentensi zinataka vitendo. Umeona, kuna msemo mmoja unasema kwamba ukiona ngazi za kupanda kuelekea sehemu fulani, wanasema usiangalie, usifikirie ngazi ya pili, hata kama ngazi ya pili na ya tatu na ya nne ya tano huioni, ili mradi unaiona ngazi ya kwanza, wanasema itumie hiyo hiyo. Sasa uwepo wa ngazi, unaweza ngazi ukaziona zote zikawa ziko pale na juu pale, lakini kama huja take action ya kunyanyua mguu wa kwanza, unaweza ukawekewa ngazi, wewe ngazi 200 hapa na usifanye chochote. Sababu kuna mtu atakwambia bwana, hatupati ngazi, hatuna ngazi. Unaweza ukapewa ngazi, kwa maana ya kwamba unaweza ukapewa nyenzo, lakini kama usipokuwa action oriented, sijui kama nilipatia maneno yenu ya kisasa haya, usipokuwa mtu wa vitendo, utabaki na hadithi shubamiti zako, utabaki na ideas na utakufa nazo, kwa sababu wewe una dream tu, huhangaiki kuzifanya zile dream zikawa reality. Kwa hiyo unapoiona iko ngazi pale, panda.